Naam. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Maoni mbalimbali yajitokeza baada ya mahakama ya juu nchini Marekani kutoa maamuzi ya kuzuia rangi ya mtu kama kigezo katika maoni kwenye vyuo vikuu. Na utawala wa Rais William Ruto wapata pigo baada ya mahakama kuu nchini humo kutoa amri ya kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2023. Ni Ijumaa Juni 30, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutakuwa na habari za michezo. Tunaanza na taarifa zetu kwamba mahakama ya juu nchini Marekani jana Alhamisi ilitoa maamuzi kuzuia rangi ya mtu kama kigezo katika maombi kwenye vyuo na vyuo vikuu na kumaliza miongo kadhaa ya sera yenye azma ya kuboresha utofauti katika elimu ya juu Marekani. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti na Hadija Riami anasoma ripoti yake.
Kwa miaka mingi Wilrose Mwangi alikuwa akitumia jiko ya kitamaduni ya mawe tatu huku akitumia kuni kwa ajili ya mapishi ya familia yake. Lakini aliishi maisha yenye dhiki, kwani utumizi wa kuni ndani ya nyumba uliweka familia yake katika hatari zaidi, hasa ya kiafya na hasa afya ya mama mzazi, mzigo wa kiafya unaojumuisha magonjwa ya moyo na vilevile shida ya kupumua.
Shida ilikuwa ni ya macho, kifua. Unaona sasa hiyo moshi ilikuwa mingi kwa sababu unaweka kuni pande zote tatu. Sasa moshi ni mingi, hakuna hewa safi. Yani ukiingia kwa hiyo jiko ni moshi tu, hakuna kitu unaona.
Familia ya Wilrose sasa imewekeza kwa jiko ya kisasa ili kuokoa nishati. Matumizi ya jiko ya kisasa yamesaidia kupunguza matumizi ya kuni na makaa katika eneo hili. Vilevile inaokoa muda wa wanawake unaohitajika kukusanya kuni, kwani matumizi ya jiko ya kisasa yamesaidia pakubwa katika kupunguza ukataji miti na uharibifu wa msitu.
Jiko ya mawe tatu tulikuwa tunaweka zile kuni kubwa kubwa zenye ni zito. Kwa hivyo hata ukienda kwa msitu inakubidi ukate ile mti mkubwa, ile kuni unaona ni mkubwa. Lakini sasa hata hakuna ile kukata miti. Unakata tu zile matawi za juu, hizo ndizo unaweka kwa jiko, lakini sio kukata ile mti eti unakata sehemu yote.
Chini ya mradi huu, majiko ya kupikia yaliyoboreshwa yatachoma kuni kwa ufanisi zaidi na hivyo kupunguza utoaji wa gesi joto na vilevile kutoa nafasi bora kwa wanawake kuboresha maisha yao. Mradi huu umepewa jina Hongera, lina maana kupongeza jamii kwa kuchukua hatua nzuri ya kuboresha maisha yao na mazingira.
Wamama na wanawake wa eneo hii wamekuwa wakitumia mawe tatu kwa sababu ya mapishi yao, maana ni wamama wa kijijini. Lakini kwa saa hizi vile mradi wa Akili na Hongera umekuja, wamepata lile jiko ambalo ni improved, ambayo inatumia kuni kidogo, unatumia masaa machache kupika, haina moshi na ikikiwa ni kidogo sana. So hii haina madhara ukilinganisha na ile mawe tatu walikuwa wanatumia. Kwa hivyo kwa sababu walikuwa wanaenda kutafuta kuni zao kwenye kichaka, sasa muda mwingi wanao wa kukaa na watoto wao, wa kufanya kazi yao ya shambani, kwa hivyo inasaidia kuinua maisha yao ya kila siku.
Mnamo mwaka 2015, Kenya iliahidi kupunguza utoaji wake wa kaboni kwa asilimia 30 chini ya viwango vya kawaida vya biashara, na ni kwa sababu hii wanawake nchini Kenya wameshirikiana na kampuni ya Uholanzi ya The Dutch Green Business kupata jiko iliyoboreshwa kama njia ya kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
We have done a study with Kenyan University and can reach up to 90% decrease of the smoke.
Tumefanya utafiti na chuo kikuu cha Kenya na tumefikia upungufu wa moshi kwa asilimia 90.
So this is health benefit, and we talked with the local women and they all enjoyed this new innovation very much.
Hii ni faida ya kiafya na tumezungumza na wanawake wa eneo hilo na wote wanafurahia ubunifu huu mpya.
And second part is the community got involved will benefit from the follow-up.
Sehemu ya pili ni jamii iliyopata faida ya majiko ya kisasa, watapata miche ya miti na ya matunda, na lengo la mradi mzima ni kusambaza majiko safi 150,000 katika maeneo haya na kuweka miti ya matunda milioni 3 kusaidia familia kutoka kwa mtazamo wa lishe na uchumi.
Follow-up, I mean that there will be trees, fruit trees provided to them. And the goal of the whole project is to roll out 150,000 clean cook stove for 3 counties in this area, in North Kenya area, and planting over 3 million fruit trees to support the families and from a nutrition angle and also for economic angle.
Kulingana na utafiti kadhaa wa serikali, asilimia 90 ya watu wanaoishi vijijini hutumia kuni kupikia na kupasha joto, na hivyo kusababisha uzalishaji mkubwa wa hewa kuliko wenzao wa mjini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, kumradhi, tuna matatizo ya kiufundi kidogo. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya Hubabdi na sio Hadija Riami, ambapo Hubabdi alikuwa anaelezea ni kutokana na Kenya, wanaharakati nchini Kenya kutoka eneo la Nyeri wanashirikiana na mashirika ya mazingira kwa kutengeneza majiko ya kisasa na yaliyoboreshwa ili kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Na tukiwa huko huko katika taarifa za Kenya hivi leo ni kwamba utawala wa Kenya wa William Ruto umepata pigo kubwa baada ya mahakama kuu nchini humo leo Ijumaa Juni 30 kutoa amri ya kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2023. Katika maamuzi hayo yaliyotolewa na Jaji Muguru Thande wa kitengo cha katiba na haki za binadamu Milimani, mahakama imemzuia waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na mwanasheria mkuu Justin Muturi na mamlaka mapato Kenya KRA kutotoza, kuimarisha au utekelezaji zaidi wa sheria hiyo ambayo inatarajiwa kuanza rasmi Julai mosi mwaka 2023, ikisubiriwa usikilizaji wa kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah. Amri hizo zilitolewa baada ya Omtatah na wanaharakati wengine wanne kuwasilisha maombi ya uharaka wakiomba kusimamishwa kwa utekelezaji wa sheria mpya ya fedha mwaka 2023 ambayo ilitiwa saini na Rais Ruto siku ya Jumatatu na kuelezea kuwa ilikuwa kinyume cha katiba. Wakati wakiomba amri ya muda itolewe, wanaharakati hao walimjulisha jaji kwamba sheria iliyopitishwa na utawala wa Kenya Kwanza inapelekea kuwalazimisha Wakenya kulipa kodi bila mpangilio wala uhalali. Walioshtaki wanadai kwamba kodi zilizowekwa katika sheria ya fedha mwaka 2023 ni batili na zinakiuka kipengele cha 23 cha katiba. Na katika taarifa nyingine ni kwamba majimbo ya kati, magharibi na kaskazini mashariki mwa Marekani ambayo yanakabiliwa na kuchafuka kwa hali ya hewa kutokana na moto kwenye sehemu nyingi za Canada unaendelea kuteketeza misitu na kusababisha moshi mwingi. Wakati huo huo, majimbo ya kusini mwa Marekani yanakabiliwa na joto jingi ambalo limetajwa na wataalamu kuwa ni hatari. Hebu tupate taarifa zaidi kutoka kwake BMJ Muridhi.
Moshi mwingi kutokana na moto wa msituni unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya Canada umeendelea kusababisha ukungu na kuchafua hewa kwenye eneo la maziwa makuu hapa Marekani pamoja na baadhi ya majimbo ya kati na mashariki mwa Marekani. Wizara ya Mazingira, Maziwa Makuu na Kawi ya jimbo la Michigan Jumanne ilitoa tahadhari kuhusu kuathiriwa kwa ubora wa hali ya hewa. Mjini Chicago kwenye jimbo la Illinois, idara ya Marekani ya kulinda mazingira iliorodhesha hewa kuwa chafu, wakati ikiwashauri vijana wakongwe pamoja na wakazi wengine wenye matatizo ya kiafya kubaki ndani ya nyumba zao.
It's like you're just sitting at a campfire,
Ni sawa na kuketi karibu na moto kambini kwa siku nzima. Iwapo upo kwenye mazingira ya nje, nataka kuonya watu kama wengine nilioona wakikimbia awali. Niliwashauri kuvaa barakoa na kupunguza viwango vya mazoezi. Kadri ninavyopumua kwa nguvu, ndivyo unavyovuta moshi mwingi kwenye mapafu yako.
smoke into your lungs.
Mtaalamu mmoja wa kitaifa wa hali ya hewa hapa Marekani amesema kwamba moto kwenye sehemu mbalimbali za kaskazini mwa jimbo la Canada la Quebec pamoja na shinikizo la viwango vya chini vya hewa mashariki mwa maziwa makuu vimesababisha moshi mwingi kufunika majimbo ya Michigan, Wisconsin na Illinois. Maafisa wa Canada wamesema kwamba huu ni msimu mbaya zaidi wa moto kuwahi kushuhudiwa nchini humo na wanatarajia hali ya hewa kuchafuka kwenye msimu wote wa joto, mradi moto unaendelea kuchoma misitu.
Honestly, today just feels a little bit more muggy.
Kwa kweli leo najihisi tofauti. Hali ya hewa imechafuka. Nilijaribu kukimbia kwa karibu maili 1.5 na nikahisi tofauti katika nilivyokuwa nikipumua. Hapo ndipo niliamua kutembea.
Kuna jumla ya mioto 490 inayoendelea nchini Canada, 255 ikisemekana kuwa kwenye viwango vya kutodhibitika. Idara ya kulinda misitu ya Quebec imeripoti kwamba mioto 110 ya misituni inaendelea jimboni humo. Tayari Canada imevunja rekodi ya jumla ya eneo lililowahi kuteketezwa. Karibu kila jimbo nchini humo lina moto unaoendelea. Tayari kilomita 80,000 mraba za misitu zimechomeka nchini humo, eneo lenye ukubwa sawa na jimbo la South Carolina hapa Marekani, kwa mujibu wa serikali ya Canada.
Baadhi ya maeneo ya hapa karibu na Washington DC pamoja na majimbo ya karibu kama vile Maryland pia wametoa tahadhari kwa wakazi wajiepushe na shughuli za nje ya nyumba.
Shukran sana BMJ Muriithi. Na hivi sasa basi tunarejea katika ile taarifa yetu tulikudokeza hapo awali, ambapo inaeleza kwamba mahakama ya juu nchini Marekani jana Alhamisi ilitoa maamuzi kuzuia rangi ya mtu kama kigezo katika maombi kwenye vyuo na vyuo vikuu na kumaliza miongo kadhaa ya sera yenye azma ya kuboresha utofauti katika elimu ya juu Marekani. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti na Hadija Riami anasoma ripoti yake.
Mahakama ya Juu Marekani imemaliza sera ya miongo mingi ya kuruhusu suala la rangi katika kujiunga na elimu ya juu na vyuo vikuu, hatua ambayo ilipigiwa kura 6-3 jana Alhamisi. Katika kesi iliyowasilishwa na kundi la Students for Fair Admissions wakilishutumu chuo kikuu cha Harvard na chuo kikuu cha North Carolina Chapel Hill kwa kuwabagua wanafunzi kulingana na rangi zao. Rais Joe Biden alisema uamuzi huo usibadili lengo la usawa katika elimu ya juu.
They should not abandon, let me say this again,
Wasiachane na nia yao ya dhati kuhakikisha taasisi za wanafunzi zina watu mchanganyiko na ujuzi ambao unaionyesha Marekani kwa ujumla wake.
for consideration as a new standard.
Lakini kwa watetezi wengi, baadhi ambao wanasema walihusika moja kwa moja na hatua hii, uamuzi huu ni jambo jema.
The color of your skin should have
Rangi ya ngozi yako isihusike katika lolote hilo. Kwa hivyo kama vyuo vitaendelea kukagua maombi ya wanafunzi kulingana na rangi zao, tutakuwa sio tu nchi ya ubaguzi, bali tutakuwa nchi yenye kufanya maamuzi kwa upendeleo.
Hatua ya uthibitisho sera ya kuangalia rangi na asili ya wanafunzi wanaoomba kuingia katika vyuo vya elimu ya juu imekuwepo tangu miaka 1960. Lengo lilikuwa kuboresha nafasi kwa wanafunzi wanaotuma maombi ambao rangi au asili yao imewaacha na fursa chache za kupata elimu nzuri. Wachambuzi wameiambia VOA kwa uamuzi utakuwa na matokeo ya haraka sana.
We can expect to see about a 10%
Tunaweza kutarajia kuona kushuka kwa kiasi cha 10% ya uandikishaji wa watu weusi na Wahispania katika taasisi maalum za juu humo nchini.
They're engaging in sort of a competitive application.
Katika maoni ya wengi, Jaji Mkuu John Roberts alisema kuondoa ubaguzi wa rangi kuna maana ya kuondoa yote hayo. Mfuasi wa maamuzi ya mahakama ya juu Jesse Park anaelezea zaidi.
It's a fair outcome.
Ni matokeo ya haki kuangalia swala kwa usawa kwa kila mwanafunzi bila kujali rangi ya mtu.
Consideration for every student regardless of race.
Lakini majaji watatu kutoka kundi la walio wachache alisema maombi kulingana na rangi huenda ataongeza ukosefu wa usawa. Mhitimu mmoja wa chuo kikuu cha Harvard alitoa ushuhuda kwa mahakama ya juu kwamba suala la rangi haliwezi kuondolewa kutoka kwa maisha ya wanafunzi aliyopitia.
I would not have been able.
Nisingekuwa na uwezo wa kueleza hadithi yangu yote kuhusu mimi bila ya kuweka dhana ya rangi na asili. Kwa kuwa mimi ni Mmarekani mwenye asili ya Kichina, nadhani hilo ni muhimu katika sehemu ya hadithi yangu.
An important part of my story.
Juni mwaka 2023, ukusanyaji maoni uliofanywa na Yahoo News YouGov ulibaini kuwa kati ya asilimia 41 wa Marekani waliofanyiwa utafiti walisema wanaunga mkono sera isiyoangalia rangi katika kutuma maombi kwenye vyuo vya elimu ya juu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zilizogonga vichwa vya habari ulimwenguni. Hivi sasa basi, katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya, mwenzangu Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo, na tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kutupasha taarifa za michezo. Kwa hivyo nasema wale wapenzi wa michezo, kaa chonjo, kaa tayari ili uweze kujiburudisha. Unaweza kufuatilia mtandao wetu wa www.voaswahili.com ili kujua taarifa nyingine nyingi zinazoendelea katika idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni.
Bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia ili upate habari zisizoegemea upande wowote. Naam, na hivi sasa basi naungana na mwenzangu Kenneth Bwire akiwa chumba chetu cha habari ili kutuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu wa habari. Bwire, kuna nini huko kingine?
Nina mengi tu, lakini nianzie Russia ambapo waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema Ijumaa kwamba uhusiano wa baadaye kati ya kundi la mamluki la Wagner na serikali za Afrika unategemea uamuzi wa nchi zilizoingia makubaliano na kundi hilo. Lavrov amesema kwamba kundi la Wagner linafanya kazi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na nchi zingine kwa makubaliano ya moja kwa moja kati ya kundi hilo na serikali husika. Amesema kwamba Wizara ya Ulinzi ya Russia kwa muda mrefu imekuwa na washauri wa kijeshi wanaofanya kazi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mamluki wa Wagner ambao wameshiriki kwa sehemu kubwa katika vita vya Ukraine walifanya uasi wa muda mfupi siku ya Jumamosi kwa kudhibiti mji wa Rostov-on-Don wakiwa na nia ya kuingia Moscow kabla ya kusitisha uasi huo. Serikali ya Ufaransa imeapa kutumia kila njia kurudisha hali ya utulivu nchini humo baada ya watu waliokuwa na hasira kuchoma moto majumba na magari pamoja na kuiba bidhaa kutoka madukani katika sehemu tofauti za nchi hiyo. Ukosefu wa utulivu umeshuhudiwa Ufaransa kwa siku ya tatu katika malalamiko yanayoanza baada ya kijana mwenye asili ya Tunisia kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 17 alipigwa risasi baada ya kuzuiliwa na polisi, na mauaji hayo yalirekodiwa kwenye video na kuongeza hasira kati ya watu maskini kuhusu dhuluma zinazofanywa na polisi na madai ya ubaguzi wa rangi. Zaidi ya polisi 200 wamejeruhiwa na watu 875 kukamatwa usiku wa jana kuamkia leo, wakati watu wanaolalamika walipokabiliana na polisi katika miji mbalimbali kote Ufaransa. Rais Emmanuel Macron ambaye amesema hatatangaza kuwepo hali ya dharura kwa sasa amewasili Paris baada ya kuondoka Brussels alipokuwa anahudhuria mkutano wa Umoja wa Ulaya ili kuongoza kikao cha dharura cha baraza la mawaziri. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesisitiza matangazo ama imesitisha matangazo ya shirika la habari la Ufaransa baada ya shirika hilo kutangaza ripoti kuhusu mashambulizi ya wanamgambo. Serikali imesema kwamba ripoti hiyo ilikuwa na upendeleo na ilikosa ukweli. Hatua hiyo inaongeza mvutano kati ya serikali ya kijeshi na ya Burkina Faso na vyombo vya habari vya kimataifa. Uhusiano kati ya Burkina Faso na Ufaransa ambao ilikuwa taifa lake la kikoloni umeharibika katika siku za hivi karibuni tangu kuharibika kwa usalama nchini humo na kutokea mapinduzi ya kijeshi mara mbili mwaka uliopita. Tawi la kituo cha habari cha kibinafsi cha Ufaransa cha TFI liliagizwa kusitisha matangazo yake kwa muda wa miezi mitatu kuanzia Juni 23 kufuatia ripoti yake ya mwishoni mwa mwezi Aprili. Namalizia Ethiopia ambapo mojawapo ya nchi zinazokuwa kwa haraka kiuchumi barani Afrika imeomba kujiunga katika muungano wa nchi zinazoinuka kwa kasi kiuchumi BRICS. Nchi wanachama wa muungano huo ni Brazil, Russia, India na China. Mkutano wake wa kwanza ulifanyika nchini Russia mwaka 2009 na Afrika Kusini ilijiunga na muungano huo mwaka 2010. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia, Meles Alem, ameambia waandishi wa habari kwamba wanatarajiwa kuwa watapata majibu kuhusu ombi lao hivi karibuni. Maria,
Shukran Bwire.
asante. Umeona hilo huo mji wa Russia ulivyonisumbua
Maneno ya Russia ni magumu magumu kidogo kidogo, hakuna shida, imeeleweka.
Rostov-on-Don, sijui kitu kama hicho. Nasema asante.
Shukran, asante sana Bwire. Na katika VOA Mitaani leo tuelekee nchini Kenya kupata maoni ya Wakenya.
Hii ni VOA Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua hivi karibuni kwamba hakuna ajira kwa vijana ambao wanahitimu kutoka vyuo vikuu inaendelea kuibua maoni mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Je, wanasemaje?
Mimi kama kijana hayajanifurahisha hata kidogo, manake kiufupi ni kama anamaanisha masomo hayana umuhimu wote hapa katika taifa letu. Itakuwa vipi sasa sisi tumesoma hatuna kazi, alafu yasema kwamba kazi ambazo zipo tusome tutoke shuleni tuje tufanye mjengo?
Sisi kama wanafunzi tuko shuleni, twajua tukimaliza tutapata maattachment la kazi, lakini yeye ndo mwanzo ametuvunja moyo sana. Sisi hata tumevunjika moyo, hatujui la kufanya, hata wengine tunafikiria tuache shule.
Yeye kama kiongozi bora anataka kuonyesha yani raia mfano bora. Wajua mtu aweze ka nani kusomesha mtoto wake kutoka chini mpaka juu, alafu akitoka enda akafanya nani kazi ya mjengo, sio vizuri. Matamshi aliyosema hii sio mzuri.
Hasa ukisema ya kwamba hakuna ajira baada ya kusoma, itakuwa tunasoma ya kazi gani? Si unaona sasa, kila mmoja anasoma ili apate kazi nzuri na ili tupate pesa tusaidie familia zetu. Sasa akisema kwamba hakuna kazi ni jambo la kushangaza sana.
Tunapata kwamba sisi tunasoma, ari yetu ni kwamba tukimaliza kusoma kuwe kuna ajira. Na sasa yeye vile alisema kwamba hakuna ajira, kwa kweli ile ni imetupatia pigo sisi ambao tuko vyuoni. Na utapata kwamba wengi ambao walikuwa wana ile ya kwamba wanasoma kwa bidii, unapata kuna ile ya kwamba anasoma lakini akijua kwamba serikali tayari hakuna kazi.
Wengine wetu tumepanga tutatafuta hata kama si hiyo course tunafanya, tutatafuta kazi zingine tufanye kama kazi za mkono, tujitafutie biashara zetu tuanze. Hatuwezi vunjika moyo kwa sababu ya hilo swala.
Sasa angalia, sisi kama vijana tumesoma, twatafuta kazi. Yeye tumemweka pale, akati alikuwa anatafuta hicho kiti, tumemweka pale kama role model wetu. Sasa yeye amesoma, mbona anataka sisi atuzuie sisi tusisome ama tusione umuhimu wa masomo?
Ni wakati wa kupata burudani za michezo. Nimpishe mwenzangu Idi Ligongo akuletea yale aliyotuandalia siku ya leo. Idi, kwako.
Asante sana Mary Mgawe. Na kwenye medani za michezo hii leo tunaanzia nchini Ufaransa ambapo kocha wa Paris Saint-Germain Christophe Galtier na mwanaye wamezuiliwa kama sehemu ya uchunguzi wa tuhuma za ubaguzi wa rangi katika moja ya vilabu vyake vya zamani. Mwendesha mashtaka wa Nice Xavier Benhom aliiambia AP. Galtier na mwanaye John Volvich Galtier waliwekwa chini ya ulinzi kwa mahojiano Ijumaa asubuhi, Bonhomme alisema. Galtier ambaye yuko njiani kuondoka PSG akiwa bado na mkataba alikanusha shutuma kwamba alitoa maoni ya kibaguzi na kuwachukia Waislamu alipokuwa akiongoza klabu ya Nice ya Ufaransa wakati kashfa hiyo ilipozuka mapema mwaka huu. RMC Sports na vyombo vingine vya habari vya Ufaransa vilichapisha ripoti zilizonukuu barua pepe iliyovuja kutoka kwa mkurugenzi wa zamani wa soka wa Nice Julien Fournier kwenda kwa wamiliki wa klabu hiyo, ambapo alimshutumu kocha huyo kwa kusema kuna wachezaji wengi weusi na Waislamu kwenye kikosi cha timu hiyo. Mchezaji nguli wa NBA James Harden ameamua kuingia katika mkataba wa dola za Marekani milioni 35.6 kwa ajili ya msimu ujao na timu ya Philadelphia 76ers, huku timu hiyo ikiangalia uhamisho wa mchezaji huyo, kwa mujibu wa mtu anayefahamu habari hii na kuiambia AP. Harden aliwafahamisha 76ers uamuzi wake Alhamisi kabla ya saa 11 jioni, tarehe ya mwisho kabisa ya kufanya maamuzi, kwa mujibu wa mtu aliyezungumza na AP kwa sharti la kutotajwa jina kwa sababu uamuzi huo haukuwekwa wazi. Harden mwenye umri wa miaka 33 angeweza kukataa na kuamua kuwa mchezaji huru. 76ers Walikuwa na haki ya kumpa dola milioni 210 mkataba wa miaka 4, ikiwa ni dola milioni 8 juu kuliko timu yoyote kabisa inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani, yani NBA. Sasa tuelekee kule Asia, ni kwamba matukio ya majaribio yameandaliwa katika kumbi za Hangzhou kwa michezo ya 19 ya Asia, zikiwa zimesalia siku 90 kabla ya sherehe za ufunguzi wa onyesho kubwa zaidi la michezo barani Asia. Katika ukumbi wa kuogelea, wanariadha walemavu wa China walifanya jaribio la kwanza la kuogelea katika bwawa hilo, wakati michuano ya taifa ya kuogelea ya walemavu ya China ikiendelea katika kituo cha kuogelea cha michezo ya Olympic cha Hangzhou. Wakati wa michezo ya Asia, kituo hicho chenye uwezo wa viti 6,000 kitaandaa mashindano ya kuogelea, kupiga mbizi na kuogelea kwa gwaride. Medali 53 za dhahabu hapo Hangzhou Asiad zitatolewa katika ukumbi huo. Waandaaji wanaamini kuwa kazi nzuri za maandalizi zinaweza kufanywa kupitia matukio ya majaribio. Tusubiri kuona nini kile kitakachotokea. Sasa ukiwa umeanzishwa nchini Nigeria na US Peace Corps katika miaka ya 60, mchezo wa baseball taratibu kabisa unakuwa moja ya michezo inayoangaliwa, shukrani ikiwa ni kwa mashabiki na wapenzi wachache waliojitokeza katika mchezo huo. Timothy Obiezu anaripoti kutoka jimbo la Ekiti na Patrick Nduwimana anasimulia.
Mafunzo ya kila wiki ya baseball na softball kwa wanafunzi yanaendelea katika jimbo la Ekiti, kusini magharibi mwa Nigeria. Kocha wa baseball Oluwafemi Aina alianzisha kambi ya mazoezi mwaka 2014 akiwa na mipira ya baseball mitano tu na miwili ya softball na gongo moja. Sasa timu yake Ekiti Kete Little League Baseball and Softball imechukua washiriki kutoka shule sita katika jimbo hilo. Aina anasema hakuna viwanja vya kutosha vya kuchezea.
Baseball is not known anyway. We know, like,
Baseball haijulikani hapa kama inavyojulikana Marekani na sehemu nyingine za dunia, lakini kutokana na mapenzi niliyonayo kwa mchezo huo, sina chaguo zaidi ya kuendelea kuusukuma, na kikwazo kikubwa ni vifaa.
the major setback of the game is gear and equipment.
Mwaka 2002 Aina aliacha soka na kujiunga na mafunzo ya kwanza ya baseball katika jimbo la Ekiti. Licha ya changamoto nyingi kwa miaka mingi, anasema mapenzi yake kwa mchezo huo yameongezeka. Januari mwaka huu alihudhuria shule ya Wayne State Umpire nchini Marekani kama sehemu ya harakati zake za kurudisha baseball nchini Nigeria.
One thing that struck my mind then,
Jambo moja ambalo lilinivutia sana waliposema Little League Baseball ndio shirika kubwa zaidi la vijana ambao linawashiriki vijana ulimwenguni kote. Nilijaribu kugoogle na ilikuwa kweli. Hilo liliamsha shauku na nguvu yangu ya kujitosa kikamilifu kwenye mchezo huo.
and I knew it was true, and that one really ignites my passion and my energy to just venture fully into the game.
Nigeria ilitoa timu za baseball katika michezo ya All African Games mwaka 1999 na 2003 na kushinda medali za fedha katika mashindano yote mawili. Mwezi Aprili, Nigeria iliandaa mashindano ya kwanza ya baseball ya Little League Baseball ambayo walishinda. Kunle Adeyemi, meneja mkuu wa baraza la michezo la jimbo la Ekiti, anasema mashindano kama haya pamoja na msaada kutoka kwa wanasiasa wa ndani yanaweza kuleta fursa mpya za baseball nchini Nigeria.
I can assure you
Ninawahakikishia kwamba gavana huyu mpya Abayomi Oyebanji atafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba watoto hawa wote hawaanguki. Atahakikisha kwamba wanafikia kilele cha taaluma zao katika baseball na mpira wa softball.
and softball.
Kijana kama Philip Fagbenro anasema ana ndoto kubwa.
In the nearest future,
Katika siku za usoni najiona nitakuwa bora zaidi, mimi na wachezaji wenzangu na kila mmoja wetu kwenda mpaka Marekani na kila mahali ulimwenguni.
USA, everywhere around the world.
Emmanuel Olayinka anasema wanachohitaji ni fursa,
If we should be given a chance, which I believe it will be possible,
Kama tukipewa nafasi, tutapenda kutoka kama timu kwenda kucheza nje ya nchi. Ni fursa kubwa. Tunatumaini hilo litatokea.
is a great chance. We are hoping for that.
lakini kwanza watafanya bidii kushinda kujipatia wafadhili wa ndani na kuufanya mchezo huo kuwa maarufu zaidi nyumbani.
Naam, asante sana Patrick Nduwimana. Naamini baseball nayo inaweza ikapata nafasi kubwa barani Afrika kama ulivyo mpira wa kikapu, na baadhi ya mataifa unakuta cricket inafanya vizuri, lakini ukienda kusini mwa Afrika unakuta raga ama rugby, hata pale Kenya inafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tusubiri kuona baseball itafanya nini barani Afrika. Mary Mgawe.
Shukran sana Idi Ligongo. Basi nasi tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo, tunane tena wiki ijayo.